Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Kumbuka tu kwamba simulizi hii utaipata yote kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Na katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Mama Kevi alikuwa anampa Najma maelekezo ya kuweza kutoka pale mgahawani mara baada ya askari kuweza kuzingira eneo lile na wakiwa wanataka kumkamata Najma. Je, nini ambacho kitaendelea? Je, maaskari hao wataweza kufanikisha kumkamata Najma au Najma ataweza kuwatoroka maaskari hao? Karibu katika sehemu hii ya 7. Mimi naitwa ANKO_J_ pale Instagram. Karibu. Walionekana askari waliobeba bunduki zao mkononi wakiwa wanaruka kutoka kwenye defender na kuanza kuja usawa ule uliokuwepo mgahawa, huku raia wa kawaida waliokuwa eneo lile walikuwa wakitawanyika, kila mtu kukimbilia chocho aliyokuwa anaiona mbele yake. Kwa mwendo wa haraka sana walikaribia mgahawa ule wale maskari wakiwa wanatawanyika kwa staili ya kulizunguka eneo lile. Hivyo hivyo ulivyo, anza kutembea kwa kimo hicho hicho, elekea upande huo wa vyombo, usiinue kichwa, acha kidogo. Tamba hivyo hivyo, safi, ongeza spidi, kunja kushoto. Haya, tokea kwenye huo mlango haraka, kimbia. Hayo yalikuwa ni maelekezo ambayo alikuwa anaelekeza Mama Kevi, maelekezo ambayo Mama Khalid au Najma alikuwa anayatekeleza vizuri kabisa. Na sasa alikuwa ameshafanikiwa kutoka mlango wa nyuma, na ndio muda ule ule mgawa huo ulikuwa unaingiliwa kwa fujo na mapolisi ambao silaha zao zilikuwa mbele kwa kuzielekeza mezani ambapo palionekana kuna mama mmoja akiwa anakunywa chai. Naam, Haridi alionekana akiwa na mbamba kulitoka eneo lile, akiwa anaumaliza usawa wa shule ya Oysterbay na kuiona njia panda iliyokuwa mbele yake. Mara akaanza kusikia mgurumo wa gari uliokuwa unatoka nyuma yake, na yeye akatizama nyuma. Hapo Harid aliliona gari aina ya Toyota Subaru likiwa kwenye mwendo wa ajabu, likiwa linakuja upande wa kushoto na yeye alikuwa upande wa kulia. Hao, alijisemea vile Haridi na kufunga brake, kisha alijibanza nyuma ya kibao cha hifadhi ya barabara na kuliona lile gari linapitiliza na kwenda kukunjia kushoto. Harid alijitoa pale alipokuwa amejificha mara baada ya kuhakikisha gari lile limepotelea kabisa, halionekani. Alianza kukimbia kunyosha kwa mbele mpaka mida hii ya saa 4 kasoro. Haridi bado alikuwa anatapatapa mitaani asijue wapi pa kwenda. Harid alikuwa anatembea kwa mwendo wa kujishtukia tu, na kutokana na uoga aliokuwa nao ikichanganyikana na njaa kali na usingizi mzito uliokuwa umechanganyana na uchovu wa mwendo wa purukushani wa wiki hii, Khalid alijikuta akiwa anatembea tu bila kujua ni wapi alipokuwa anaenda. Na kila alipokuwa anaona gari au watu waliotilia mashaka, basi mtoto huyo Khalid alikuwa anazidi kukimbia zaidi. Hatimaye sasa Khalid akajikuta akiwa anakatiza mitaa ya Oysterbay pembezoni mwa kituo cha polisi, na hapo sasa alianza kutembea taratibu akitazama pembezoni mwa barabara, huku macho yake yakiwa upande kilipokuwa kituo kikubwa cha polisi Oysterbay. Na kwa akili zake za kitoto Khalid basi akaona ni vyema asogelee pale kituoni, huenda anaweza kumwona baba yake, maana mama yake alishamwambia kwamba baba yake kakamatwa na polisi. Khalid alijisemea, nikimwona baba nitamwambia yote kuhusu yule mzee, alafu nitamwambia mama hayupo, nimebaki peke yangu na mimi naenda kuishi kwao kwa kina Kevi. Alijisemea hivyo Khalid maneno hayo na kuanza kuzipiga hatua kuja usawa wa lango la kuingilia kituoni pale. Wakati akiwa amebakiza hatua chache kulifikia lango kuu la kituoni hapo, Mara ghafla alisita na kurudi nyuma. Harid ambapo alikimbilia pembeni kidogo kulikokuwa na nyasi ndefu zilizotosha kabisa yeye kuweza kujificha. Alifanya kujificha Harid huku akiwa anatweta kwa hofu kweli kweli, na macho yake akiwa ameyatupia ndani ya kituo hicho, ambapo huko aliweza kuiona Defender iliyokuwa na polisi kwa nyuma ikiingia ndani ya kituo kile na kwenda kusimama pembezoni mulipokuwa na magari mengine ya polisi. Harid akamwona mtu aliyemfananisha na mtu aliyewahi kumwona sehemu. Ni kweli kabisa mtu yule alikuwa ni yule RCO Kigani ambaye sasa ndiye aliyekuwa anashuka ndani ya Defender kupitia mlango wa mbele, huku akiwa amempakata mtoto wa kiume ambaye alikuwa analia muda wote. Kevi. Harid aliita jina hilo, na muda huo walionekana askari wanaruka nyuma ya Defender hiyo na kuwashusha watu wawili ambao nao Harid aliwatambua baada ya kuziona nyuso zao. Harid akajisemea, Mama Kevi na Baba Kevi, he, naona wameshikwa pia. Alijisemea vile Harid, huku wazo lake la kwenda kwa kina Kevi likawa limeisha pale pale. Akawa anajiuliza sasa atakwenda wapi. Alizidi kujiuliza mtoto huyu Harid. Muda huo huo alianza kuliona lile gari Toyota Subaru jeusi likiwa linampita pale alipokuwa yeye na kunyosha barabara kwenda kusimama mataa ya Moroko. Harid alijisemea wale wamepita, na kuanza kutoka ndani ya maficho yale na kuvuka barabara kuanza kukimbilia mitaani. RCO Kigani mara baada ya kushuka ndani ya Defender hiyo aliongoza moja kwa moja mpaka ndani ya ofisi yake. Alipiga simu mara baada ya kukaa kwenye kiti. Kiongozi, nasubiri taarifa kutoka kwako kuhusu hawa kina Fred hawa na wasweka ndani au nafanyaje? Alizungumza vile RCO Kigani mara baada ya simu ile kupokelewa, na yeye akafanya kusikiliza upande wa pili ambapo hapakuwa kunasikika kilichokuwa kinazungumzwa zaidi tu ya kumwona RCO Kigani akiwa anaitikia kwa kugunaguna na kutikisa kichwa chake. Baada ya kumaliza mazungumzo hayo, RCO Kigani alikata simu. Yote kwa yote, hapa ni polisi. Kuingia ni bure, kutoka ni gharama vile vile. Wacha ni waonje hata kwa masaa haya yaliyobaki tu. Alizungumza vile RCO Kigani na kuanza kutoka ndani ya ofisi yake kuelekea walikokuwa Mama Kevi na Baba Kevi. Mmefanya ujinga sana. Hivyo mtaulipia ushenzi wenu. Alizungumza vile Kigani na kisha akatoka huku akiwa ameacha maelekezo ya wawili wale watiwe sero ndani ya masaa 6 kisha waachiwe na mtoto apewe chakula, na yeye akatoka. Hatimaye sasa ilitimia majira ya saa 10 za jioni, huku tulimwona mtoto Harid akiwa amejikunyata pembezoni mwa fremu ya duka moja maeneo ya makumbusho stendi. Fremu ilikuwa imefungwa na yeye alikuwa pembezoni yake amekaa, huku macho yakiwa yanatizama mbele ambapo watu mbalimbali walikuwa wanapita bila kumsemesha. Nahisi walikuwa hawamuoni vizuri, maana alikuwa amejibanza kwenye maboksi yaliyokuwa yametupwa kama takataka. Mbona mama aji? Alijisemea vile Haridi huku akiwa anaangaza huku na kule kama ataweza kumwona mama yake ambaye aliamini lazima atakuja pale kumchukua. Hatimaye sasa saa 11 iliisha na kufuatiwa saa 12 ambayo nayo sasa ilikuwa inaenda kuisha na jua lilikuwa limekwisha anguka. Au mama yuko nyumbani kule? Alijiwazia hivyo mtoto Haridi wakati akiwa anataka kujiwazia, mara ghafla akasikia mkono ukiwa unaligusa bega lake na kufuatiwa na sauti inalotaja jina lake, na yeye kwa uoga Haridi aligeuka kwa haraka sana kumtizama mtu yule aliyemgusa begani alikuwa ni nani.
Shikamoo. Alisalimia vile Khalid mara baada ya kukutanisha macho yake na mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa anamtizama kwa tabasamu lenye mshangao. Marhaba baba. Sasa umekaa huko kwenye mauchafu chafu? Uko peku? Kwani mama yako yuko wapi? Alizungumza vile yule mwanamke huku akiwa anamuinua Khalid na kwa kama anampangusa vumbi. Hivi mama yuko wapi? Mbona leo hajafungua? Alionekana akiuliza vile yule mwanamke aliyependeza kwa mavazi aliyovalia. Hapo Khalid hakuwa na cha kujibu zaidi ya kutembea tu na kumfuata. Mbona haunijibu? Au unasikia njaa? Ndiyo, nasikia njaa. Aha, sawa. Twende ukakae pale, nimwagize Viki akuchukulie chakula ule. Alafu sasa uniambie kwa nini mama amekuacha hivi, sawa? Alizungumza vile mwanamke ambaye sasa alikuwa ameshalifikia duka moja la simu na kumkuta binti aliyekuwa amekaa akiwa anabonyeza simu. Viki, hebu chukua pesa hapo nenda kamchukulie Khalid chakula. Haraka sana, ana njaa. Alizungumza vile yule mwanamke na kumfanya Viki ashtuke na kutizama mbele kama akiwa anahakikisha kitu fulani hivi. Yuko wapi huyo mtoto? Shikamoo dada Viki. Oh, marhaba Khalid. Wewe ndo Khalid eh? Eh. Na mama yuko wapi? Viki, hebu mchukulie kwanza chakula bana. Mtoto ana njaa, mbona unamuuliza maswali mengi hivyo? Alidakia yule mwanamke, na hapo Viki akatoka nje huku akiwa anamtizama Khalid kwa macho ya wasiwasi. Nimchukulie nini na nini? Kwani Viki, sasa hivi utapata nini? Wewe mchukulie keki tu na soda. Eti babangu, si unakunywa soda, unakunywa soda gani? Yoyote tu, alijibu vile Khalid, na Viki alianza kutoka huku bado akiwa anamtizama Khalid kwa wasiwasi. Kwani huyu ana nini lakini? Alijisemea vile yule mwanamke huku akiwa anashindwa kumwelewa Viki. Aha. Khalid, babako vipi? Mzima? Aliuliza vile yule mwanamama. Ndiyo. Ah, vipi sasa? Mbona upo hapa wakati na mama hajafungua leo? Aliuliza vile yule mwanamama, na kabla Khalid hajajibu chochote simu yake ilianza kuita kutoka ndani ya mkoba wake. Khalid, hebu nipe huo mkoba hapo baba. Alizungumza vile, na ndipo Khalid akafanya kama alivyoelekezwa, na mwanamke yule alichomoa simu yake na kusoma jina la mpigaji wa simu. Ilikuwa ni Victoria. Ana nini tena huyu? Alijisemea mwanamke yule na kuipokea ile simu na kuiweka sikioni. Wewe kwani vipi? Aliuliza vile na kunyamaza, ni kama vile alikuwa anasikiliza upande wa pili alichokuwa anaambiwa. Maana alionekana kusikiliza kwa umakini kweli kweli, huku akionyesha mshangao wake wa waziwazi, na mara kwa mara alikuwa anamtizama Khalid na kukwepesha macho pembeni pindi walipokutanisha. Basi sawa. Kuja nije hapo hapo tu. Nakuja. Alizungumza vile na kukata simu ile na kumtizama Khalid kwa jicho fulani hivi lisiloeleweka kama ni la huzuni au uoga. Sikia Khalid, wewe subiri hapa chakula, mimi nakuja sasa hivi baba, sawa? Sawa. Alijibu vile Khalid, na yule mwanamke alitoka na kumwacha Khalid akiwa amekaa kwenye kiti akiwa hana hili wala lile. Mtoto Khalid mara ghafla akapata wazo lililomjia kichwani mwake. Akajiwazia, au baba hajakamatwa nini? Mbona Mama Viki anauliza kama ni mzima? Ina maana hafahamu chochote? Wakati mama alisema kila kitu kwamba anafahamu. Alijiuliza Khalid huku akiwa anasubiri chakula ambacho sasa aliona ni vyema atoke kwa pembeni tu kuwatizama.
maana aliona kama vile wanachelewa hivi. Wakati akiwa anatoka kwa pembeni mbali, alimwona Viki na mama yake wakiwa wanakuja. Walikuwa mikono mitupu na walikuwa wameongozana na vijana wawili, ambao vijana hawa alivyowatizama kwa umakini Harid aliweza kuona vijana wengine wakiwa wanashuka kutoka ndani ya gari aliloweza kulitambua mara baada ya kuliona. Lilikuwa ni gari lile Toyota Subaru jeusi. Harid akajisemea, kumbe wanajuana nao. Alisha kujisemea vile na kuanza kurudi nyuma taratibu. Hapo akusubiri kipenga kipulizwe. Cha zaidi alitazama njia nyepesi na iliyo wazi kwa kupitia, na yeye akazamia kwa mwendo wa mbwa, na ndipo alipopata wazo la kuelekea nyumbani kwao, maana hapakuwa ni mbali kutoka pale makumbusho. Mtoto Haridi alichukua tu nusu saa kufika mtaani kwake, ambapo kwanza alifika kiwanja cha mpira wa shule na kuwa kama anachunguza chunguza kuona kilichokuwa kinaendelea pale kwao. Alitoka Haridi na giza lililokuwa limeshaanza kutanda. Basi nyumbani kwao kulionyesha kutokuwa na mtu ama taa hazikuwa zimewashwa muda ule wa saa 1 za usiku. Usiku ule ulikuwa ni wa kuogopesha sana, maana hata alipofanikiwa kuingia ndani ya uzio wa nyumba yao kwa kuruka ukuta wa nyumba yao na kudondokea ndani, alikuta mambo yakiwa tofauti na alivyozoea. Hali ya nyumba ile ilikuwa ni tulivu sana, na hapakuwa na dalili kuishi mtu wala kuwa na mtu au kitu chochote mle ndani, maana palikuwa papo kimya tu. Kwa roho ya uoga na nafsi iliyojaa wasiwasi, kijana Haridi hakuwa na ujanja. Alijivesha ujasiri na kuanza kuzipiga hatua ndogo ndogo za mtu anayenyatia kitu na kuelekea upande wa mbele ya nyumba ile, ambapo Harid alifanikiwa kufika mpaka mlangoni na kuukuta mlango ukiwa umeegeshwa tu kwa komeo la geti, na yeye akafanya kufungua na kuzama ndani, huku wasiwasi ukiwa umemjaa kijana Haridi. Alianza kuita, "Mama, mama." Aliita, lakini akiwa anapambana na giza lililotanda ndani ya nyumba ile kiasi cha kushindwa kuona vizuri baadhi ya maeneo. Kwa uzoefu wa nyumba ile, alitembea kwa mwendo ule ule na kuifikia switch iliyokuwa ukutani, kisha akaiwasha taa. Taa iliwaka pale maeneo ya sebuleni. Aliona mambo yakiwa tofauti kabisa. Vitu vyenyewe viko wapi? Na maana mama ameshahama. Alijisemea vile Haridi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani kwao. Aliongoza mpaka kwenye chumba cha wazazi wake kwanza. Alibonyeza ile switch ya kuwasha taa na kufanya mwanga kutanda ndani ya chumba kile. Kisha Haridi akageuka na kutizama chumba kile kwa staili kama alikuwa anakikagua kagua hivi. Alikuta pakiwa pamevurugika vurugika vibaya mno. Macho yalitoka kwenye drawer zilizokuwa wazi, huku makaratasi yakiwa yamesambaa sambaa kila pande za chumba kile. Hakutaka kusubiri, alifunga mlango na kuongoza mpaka ndani ya chumba chake. Chumba chake alikikuta kikiwa salama kabisa kama kilivyokuwa siku zote. Harid alijisemea, sasa mbona mama hayupo? Alijisemea Harid na kutoka. Alirudi pale sebuleni na kuongoza mpaka jikoni, ambapo huko alizama kwenye friji na kukuta juice na bakuli ya keki. Kisha alirudi chumbani mwake na kwenda kukaa kitandani. Harid alipomaliza kunywa ile juice bila hata kumimina kwenye kikombe, yani aligida kwenye jagi vile vile ilivyo na kushushia na keki zilizokuwa ndani ya bakuli hile. Baada ya kushiba, kijana Harid aliweka vitu pembeni na kuchukua shuka, kisha akajilaza pale kitandani. Akawa anajiwazia, kama litanikuta la kunikuta, na kuomba nenda kule msikiti wa Ijumaa, ubaki pale, nitakukuta hapo, usije ukarudi pale nyumbani, sawa? Harid alikurupuka baada ya kuyakumbuka maneno yale yaliyotamkwa na mama yake. Mama alisema nisirudi hapa au nirudi? Alijiuliza vile Harid akiwa anajifunua shuka mwilini mwake na kuanza kuyafikiria maneno ya mama yake. Kwa uzuri sana aliyafikiria. Hapo wasiwasi na uoga ulianza kumtawala. Alijikuta anakosa amani ndani ya chumba chake kile. Haridi alijiinua kutoka pale kitandani na kwenda kuwasha taa na kuanza kupekua ndani ya kabati lake la nguo. Hapo Harid alitoa nguo chache za kuvaa na akazama tena ndani ya kabati hilo na kutoka Na begi dogo lililokuwa na madaftari ndani yake. Aliyatoa madaftari yale na kuanza kuzipakia nguo zile. Kisha alichukua shuka pale kitandani kufuatia kuzima taa ukutani na kutoka ndani ya chumba chake, hatimaye kutoka nje kabisa nyumba ile na kurudi kule kule nyuma alikoingilia na kusogelea karibu kabisa na banda la mifugo, ambalo hilo banda halikuwa na dalili ya mfugo wa aina yoyote zaidi ya manyoya na harufu ya kinyesi cha mifugo hiyo. Bila kujali, alizama ndani mara baada ya kujipekenyeza kwenye mlango mdogo sana mithili ya dirisha dogo. Hapo Harid alikutana na kinyesi cha kuku kilichogandiana kwenye mbao, na yeye hakujali wala kuona kinyaa. Mtoto huyu wa kiume alishazoea maisha mazuri yenye utulivu na amani. Sasa alianza kupangusa pangusa eneo lile kwa kutumia kiganja chake cha mkono. Alitumia kiganja chake cha mkono kwa kupukuta kinyesi kilichokuwa kimekaukiana kwenye ubao ule mpaka alipoona sasa panafaa kwa kupumzisha mwili wake. Ndipo kijana Harid alipochomoa shuka kwenye begi lile, kisha kuliweka kichwani mfano wa mto, na yeye akajilaza juu yake na kujifunika ile shuka, huku kichwa chake bado kikiwa kina maswali mengi sana. Masaa matatu tu ndiyo aliyoyatumia katika usingizi wake, maana mida ya saa 5 za usiku alionekana mtoto Halidi akishtuka kutoka usingizini ndani ya banda lile la kuku, huku hofu na pumzi zito zikiwa zinamtoka kwa kasi na macho yake yakiwa mbele, ambapo kulionekana taa zenye mwanga mkali zikimulika kule alikokuwa yeye na kusikia sauti ya mgurumo wa gari. Ni kweli kabisa kuna gari ilikuwa inaingia na kupaki katikati ya uwanja wa jumba hilo. Kisha walishuka watu watano kutoka ndani ya gari hilo. Watu hawa waliweza kuhesabika mara baada ya kupita mbele ya taa za gari lile. Harid aliweza kuona watu wanne wakiwa wanamtoka nyuma mtu ambaye aliweza kumgundua baada ya kupita na kumulikwa na taa za gari. Mtu huyu alikuwa ni Rabani ambaye aliongoza na kuelekea ndani ya nyumba ile, na baada ya muda mfupi zilionekana taa za ndani zikiwaka na kuna mazungumzo walikuwa wanayezungumza, ila kutokana na madirisha ya nyumba ile kuwa ni ya vioo, basi Haridi hakuweza kusikia kitu chochote walichokuwa wanazungumza hao watu mule ndani. Hapo Harid akajua kabisa kama akizubaa basi imekula kwake, maana alikuwa ameshaanza kusikia sauti zao wakiwa wanakuja alikokuwa yeye. Inaonekana amekuja mtoto na sijui kama amepita njia ipi, maana kote huku nilifunga mimi mwenyewe. Nahisi kanaweza kuwa bado kapo humu ndani kama kweli kamekuja, maana sidhani kama huu ukuta, sidhani kama anaweza akauruka ukuta, siwezi. Hivyo hakikisheni usiku huu huwa wish yuko mikononi mwetu, maana bila hawa itakuwa ni kazi bure kufanikiwa huu mpango. Hapo Harid kwa utulivu wa hali ya juu akainuka na kulisweka shuka lake ndani ya begi na kuanza kujivuta kutoka ndani ya banda lile. Sisi acha tucheki huku, nyie rudini ndani. Akili yangu inahisi bado kapo hapa hapa kaka toto. Kwa mfumo ule ule alioingilia ndani mule ndio alioutumia kutokea. Zaidi watu wale walichombulia ni kishindo kidogo cha kitu kutua na hatua za vishindo vya mtu kukimbia vilifuata. Oh, shit. Chibo, Chibo, huku huku, alizungumza Rabani kwa sauti ya mtu aliyechanganyikiwa hivi na kuanza kukimbilia pale lilipokuwa geti dogo. Mame. Shit. Alijikuta akitukana baada ya kukuta kufuli na funguo likiwa linaning'inia kwenye gari. Hapo alirudi lilipokuwa limepaki gari akifuatiwa na wenzake na kutoka ndani mule kwa mwendo kasi sana kuzunguka mtaa wa pili, ambapo huko hawakuona dalili wala alama ya kuwepo na mtu yoyote zaidi tu ya matofali yaliyokuwa yamepangwa mfano wa ngazi nyuma ya ukuta wa nyumba ile. Kashenzi sana kakatoto, alitukana Rabani na kuamuru vijana washuke.
na kuzagaa kumsaka mtoto Haridi chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa. Haridi aliambaambaa katikati ya mitaa ya Sinza mara baada ya kulikwepa kundi la Rabani. Sasa alijikuta akiwa kikatiza kwenye maeneo yaliyokuwa na wahuni fulani hivi waliokuwa wanafanya mambo yao muda huo. We dogo, simama. Wa, usikii, simama hapo. Ilisikika sauti nzito ikizungumza vile, na hapo Haridi akatizama nyuma. Akamwona yule mwana akiwa anakuja kumfuata, na yeye hakutaka kusubiri. Akaunganisha mbio mara baada ya kutizama kule alikokuwa anatokea. Oya, yule pale. Ilisikika sauti moja kati ya vijana wa Rabani akizungumza vile, na huyu alifahamika kwa jina moja tu la Chibo. Yuko wapi? Aliitikia mwingine. Kamekunja pale kwa wale madogo pale. Ebu wewe zunguka kwa kule faster. Alizungumza vile Chibo, na hapo waligawana. Mmoja alizunguka upande wa pili na Chibo alianza kufuatisha pale mtoto Haridi alipokuwa ameingilia. Haridi alionekana akiwa anakimbia katikati ya kichochoro ambacho hicho kilionekana kuwa na ukuta mrefu sana upande wa kushoto ulioanza mwanzo mpaka mwisho, na upande wa pili kulikuwa kuna nyumba zilizoupa mgongo kichochoro kile. Akiwa anakimbia kuwahi kutokea mwisho, hapo aliona mwanga wa tochi ukitokea nyuma yake, huku sauti ya kumwamuru asimame ikizidi kusikika. Haridi yeye hakujali. Cha ziada alizidi kukimbia tu, na sasa alikuwa amezidi umbali mkubwa. Chibo aliyekuwa anatoka kwa nyuma, wakati anafika katikati ya chochoro ile, hapo hakuamini kile alichokuwa anakiona mbele yake. Nimekwisha, alishia kujisemea hivyo, huku makali ya kukimbia kizidi kupoa na kujikuta akiwa amesimama katikati tu, asijue ni kitu gani afanye, maana watu wale walikuwa wanakuja kwa kasi ya ajabu, huku tochi zao zikiwa zimemmulika yeye. Hapo hakuwa na ujanja. Hapo alitamani hata ardhi ipasuke ili azame kwa ndani. Mtoto Haridi hakuwa na njia kukimbilia wala msaada wowote, na zaidi ni kama alishikwa na watu wale. Basi atakachokipata ni zaidi ya kupatwa kwa jua. Akiwa hafahamu kitu gani afanye ili ajiokoe, mara aliona mkono wa mtu ukiwa unashuka kutoka juu ya ule uzio wa ukuta. Nikamate nikuvute dogo, fanya faster. Ilisikika sauti ya mtu aliyekuwa ananing'inia juu ya ukuta ule. Hapo bila kujiuliza mara mbili mbili, Haridi aliukamata ule mkono na kuanza kujivuta kupandisha ukuta ule mrefu. Na muda huo wakina Chibo walikuwa wameshamfikia nusu kuukamata mguu wake, ambao sasa ulikuwa unamalizikia kwa juu na kufuatiwa na vishindo viwili kutoka upande wa pili vikijimwaga. Amka, hakuna muda wa kupoteza dogo, simama. Alionekana akizungumza yule jamaa aliyoutoa msaada kwa Haridi. Hapo safari ya kuendeleza mwendo wa kukimbia ulianza, na hata hawakufika mbali. Walijificha nyuma ya magari mabovu yaliyokuwa ndani ya uzio ule wa gereji na kutizama watu wanne wakiwa wanaingia mle ndani, huku mikononi mwao wakiwa wameshikilia tochi. Wamezama humu ndani. Ilisikika sauti ya Chibo ikizungumza hivyo. Sasa hapa sijaona hao watu mnao wasema. Naomba labda mkawatafuta huko nje tu. Alizungumza vile mlinzi wa gereji ile, na hapo ukazuka mjadala mkubwa sana ikiwa watu wale wakitaka kuuzama ndani kukagua, na mlinzi yeye hakutaka kuruhusu jambo hilo lifanyike kiasi cha mpaka mlinzi yule kuwatishia kupiga filimbi, huko akiwa amenyanyua pinde yake iliyokuwa na mshare kwa kutishia kufyatua kama watazidi kubishana naye. Aise, na hesabu 1, 2 mpaka 3. Washenzi nyie, mngebaki muone hapa. Alizungumza vile mlinzi mara baada ya kina Chibo kuogopa na kuondoka, na yeye alifanya kukagua lindo kwa kumulika tochi maeneo yote mpaka pale alipojihakikishia kuwa palikuwa salama kabisa, na yeye alirudi na kuingia ndani ya gari moja bovu lililopo pale pale getini.
Sasa hapa tusubiri kidogo apitiwe na usingizi alafu tutoke. Poa. Poa. Aliitikia vile Harid. Baada ya dakika kadhaa kupita, wawili hawa walionekana kukatiza chocho kwa chocho na kwenda kutokea nyuma ya stendi ya mkoa ya Ubungo na kuzama ndani yake. Hapo walitembea kuishia kwenye moja kati ya flame iliyofungwa kwa muda huo, na hapo walikuta watoto wengi waliolalia maboksi kibarazani hapo, na wao walikaa baada ya kupata eneo. Aha. Unaweza kuniambia ni kwa nini wanakukimbiza? Umekosea kitu gani? Na jina lako unaitwa nani udogo? Aliuliza vile yule mtoto aliyemzidi Haridi kwa miaka kama 3 hivi. Sijawakosea chochote. Mimi naitwa Haridi. Sasa we Haridi, mbona wanakukimbiza kama vile? Alafu sio muda huu tu nimekuona kuanzia mchana kule Moroko kule. Pia nilikuona ukiwa unakimbia kama unakimbizwa hivi. Kwa nini unakimbia kimbia sasa? Kama una tatizo nalo useme tu. Aliuliza tena vile yule dogo, na hapo Haridi akamsimulia mkasa wote uliowakuta yeye na familia yake. Kaka, ndio hivyo, hayo ndio yaliyonikuta mpaka kaja kunisaidia pale. Alimalizia kusimulia stori yake Haridi, na hapo Sopa akamwonea huruma sana Haridi. Pole sana. Ina maana mpaka muda huu ufahamu kabisa mama yako yuko wapi? Ndiyo kaka. Sasa mimi cha kukusaidia hapa sina. Maana mimi mwenyewe sina ndugu wala sehemu kukaa. Na kama unavyotuona tuko tu hapa ndo tunavyoishi. Mchana tunaingia rodi kuomba, usiku tunalala hapa. Muda mwingine tunakosaga hata pa kulala. Tunanyeshewa, tuna mvua. Sasa hapa sijui hata nikwambie kitu gani. Maana kesho mimi nitasafiri. Sasa sijui kama utaweza kuishi maisha haya huku ukimtafuta mamako, au twende huko na kuelekea mimi, na utakuja kurudi kumtafuta mamako siku ukipata kianzio. Alizungumza vile yule kijana Sopa, na hapo Haridi bila kuuliza safari yenyewe ni ya wapi alikubali. Akasema ndio kaka, bora twende tu huko kuliko kubaki hapa, watakuja kunichukia. Hawezi kuja kama uko hapa. Hapana kaka, mimi naogopa. Oh, okay, basi sawa. Ngoja tuone hiyo kesho. Tutamkaje sasa? Sawa. Alizungumza vile yule Sopa, na hapo walitandika maboksi na kuchomoa shuka zao walizojifunika kabla ya kulala. Asubuhi na mapema safari ilianza kwa wawili hawa ambao walipakia daladala zinazo Posta Station, na walivyoshuka walielekea bandarini kwa kupitia njia ya nyuma. Hatimaye walizama ndani ya bandari na kuibukia eneo lililokuwa na watu wachache ambao hao walikuwa wako busy kupakia mizigo ndani ya meli. Na wao wakafanya kuvizia ni kama kuna mtu Sopa alikuwa anamtizama. Nisubiri hapa na kuja hapo. Sawa. Sopa aliondoka eneo lile na kumwacha Harid akiwa amejibanza kwenye kona ya boksi kubwa kati ya maboksi mengineo yaliyokuwepo eneo lile yaliyoundwa kwa mbao nyepesi, yani singboard. Baada ya dakika kadhaa Sopa alionekana kurudi akiongozana na jamaa mmoja hivi mkubwa kiasi. Ndio huyo? Aliuliza vile yule jamaa na kumwonyesha kidole Khalid mara baada ya kumfikia. Ya, ndio huyu bro. Okay, sawa. Hebu nifuateni. Alizungumza vile yule jamaa, na kina Khalid walianza kumfuata kwa nyuma mpaka pale alipozamia jamaa yule kwenye upenyo, na wao walizamia na kwenda kuibukia ndani ya eneo lililokuwa lina maboksi mengi yaliyotupu. Sasa sikieni, itabidi muingie humu. Sasa humu tutapumua kweli kaka? Hiyo haina shida. Si unaona huku? Yaani mkizama ndani mnalipachua tu kwa huku, na huku nalo litakuwa wazi kabisa. Na mkitaka kufunga mnafanya hivyo hivyo. Okay, sawa bro. Sisi ngoja tuliunge. Tutasomana endapo tutafika salama. Okay, poa poa wanangu, kila la kheri. Poa poa kaka. Waliagana vile, na hapo Haridi na yule Sopa walizama ndani ya boksi lile, na yule jamaa akalipiga sildi, kisha Alibeba na kwenda kuliunganisha na maboksi mengineyo ambayo hayo baadaye yalianza kupakiwa ndani ya meli moja ya mizigo. Baada ya muda kidogo, meli ile ilianza kupiga honi kuashiria safari ilikuwa inataka kuanza. Na wakina Haridi ndipo walipofanya kulifungua boksi lile kwa ajili ya kupata hewa, huku kichwa cha Haridi kikiweweseka kwa mapicha picha yanayomkumba. Maana hadi kufika muda huo hakuwa anafahamu safari hii ni ya kuelekea wapi. Yeye alifanya kumfatisha tu Sopa kwa kuogopa kurudi mtaani, huenda akakamatwa. Meli hii ya mizigo ilizoelekavyo kwa safari za South Africa leo ilikuwa inaanza safari yake mida hii ya saa 2 za asubuhi kuelekea Uturuki. Tofauti na Sopa ambaye mawazo yake yeye alikuwa anadhania safari hii ni ya South Africa. Safari ilianza na maisha ndani ya meli ile yaliendelea. Hivi ndo nimeamua kumwacha mamangu na kuanzisha safari hii ambayo sijui hata naenda kuishije huko. Alikuwa anajiwazia vile Haridi ambaye sasa alikuwa ameshaanza kukiona cha mtemakuni, kwani sio kwa giza hilo safari ya kwenye ile meli, maana hata chakula walichokuwa nacho kilikuwa kimeisha toka mchana, na chakula chenyewe ulikuwa ni mkate mmoja ambao waligawana. Ungesema dogo kama bado unahitaji mapaja mamako kwa ajili ya kupakatwa, ungebaki tu. Sasa unajiwazisha nini hapa? Kwani kuna mtu aliyekulazimisha uje humu? Alifoka vile Sopa kwa hasira kweli kweli, kitendo kilichomfanya Haridi abaki kushangaa na kujiwazia upya. Ina maana amenisikia nilivyokuwa nawaza? Au niliwaza kwa sauti? Aliwaza hivyo Haridi na kubaki akimtazama tu Sopa ambaye alionekana kuwa mwenye muonekano wa hakuna mambo ya kubembelezana. Mdogo wangu, labda tu nikwambie, kila mtu unayemuona anaishi maisha mabaya, basi ujue sio kipenda roho chake. Mimi ni kama wewe tu hapo, tena bora yako wewe, hata wazazi wako bado wapo hai. Inabidi ushukuru. Yaani unatakiwa upambane kupata pesa ili umtoe babako gerezani. Sasa unapoishi kwa wazawaza tunajiliwazia muda wote, unahisi nani atakayekuja kukupa msaada? Na kama hivyo unavyosema, huyo Rabani kikawaida tu hivi unamjua Rabani vizuri au unamsikia unaropoka ropoka tu hivyo? Una bahati sana. Yaani una bahati sana umeweza kumkimbia kimbia siku zote. Hebu sahau kila kitu uanze upya. Alafu jipe imani, ipo siku utafanikisha kuirejesha furaha ya familia yako tena. Kuliko kujitia tu safari, unajutia jutia tu safari uliyoianza mwenyewe. Tena hata bila kulazimishwa na mtu bwana. Mambo gani tunaleteana humu ndani? Alizungumza vile Sopa kwa hisia kali zilizotawaliwa na majonzi ndani yake. Ilibidi tu Harid aitikie sawa kaka, nimekuelewa na nakuahidi haitojirudia tena hii hali. Okay, sawa. Wacha nikacheki cheki huko mpango wa usiku. Si unajua misosi imeshatuishia tayari. Sawa kaka. Okay, poa. Wewe baki humu humu usitoke, sawa? Sawa. Sopa alitoka ndani ya boksi lile na kumwacha Haridi peke yake, ambaye bado kichwa hakikuwa sawa. Kuzaliwa, kuishi, kufa. Pia alisema kuna maisha baada ya kifo. Sawa. Ila sasa kwa nini tuogope kufa kama kweli hayo maisha yapo? Ina maana ndo naenda kuishi maisha mapya na sitokuja kuonana tena na mama na baba. Alikuwa anajiwazia tu vile kijana Haridi, huku asijue huko aendapo wanaenda kuishije na hatima yake itakuwaje. Japo aliamini ipo siku atarudi kuja kukutana na wazazi wake na kulipa yale yote Rabani aliyoyafanya kwa familia yake. Mama, ipo siku nitarudi kuja kumwokoa baba na nitamfanya Rabani ateseke kama alivyotutesa sisi.
Maneno hayo ya mtoto Haridi ambayo naweza kusema ni akili za kitoto tu, japo kwake mwenyewe alimaanisha kwa dhati kabisa. Naam. Alionekana Mama Kevi baada ya kulala ndani ya kituo cha polisi mida hii ya jioni, aliachiwa yeye pamoja na mme wake ambao walilikuta gari lao kwenye magari mengine, na baada ya kusaini walianza safari ya kurudi Kigamboni ilipokuwa nyumba yao. Na ndani ya gari walikuwa kimya tu, hakuna aliyetaka kuanza kumsemesha mwenzake, japo kila mtu kichwani mwake alikuwa anawaza tu la kwake. Tukianza na Mama Kevi ambaye alikuwa siti ya abiria kushoto mwa dereva. Kichwani mwake kuna maneno yalikuwa yanapita pita. Ina maana baba Kevi amerudi kuungana tena na Rabani, hapa siwezi kukubali. Yaani ataamua kuniacha niondoke na mwanangu kuungana na huyo ibilisi wake, hapana. Alikuwa anawaza vile Mama Kevi. Na upande wa baba Kevi, yani Mr. Freddy, yeye anaonekana kuwa ni mwenye tabasamu tu, japo kichwani mwake na yeye kuna mambo yalikuwa anayapitia. Akawa anawaza, yani ningejua nisingemwambia pale. Ona alivyoniingiza mtegoni. Okay, so mbaya. Najua kupitia yeye nitafahamu ni wapi Najma alipokimbilia. Huu ndio muda wa kupiga pesa za Rabani huu. Naam. Hayo yalikuwa mawazo yanayozunguka ndani ya kichwa cha Mr. Freddy, ambaye sasa alikuwa anaingiza gari ndani ya pantoni na harakati ya kuvuka feri zilifata, kisha waliunganisha kuelekea Vijibweni nyumbani kwao, ambapo ile wanafika tu, wa kwanza kushuka alikuwa ni Mama Kevi ambaye hakutaka kusubiri chochote zaidi, aliongoza mpaka ndani na kuelekea chumbani kwake. Kisha alitoka akiwa ameshika chaji ya simu na kuzama nayo ndani ya chumba cha wageni. Na ile alipoingia kwanza alisogelea eneo palipokuwa na swichi ukutani na kuchomeka chaji ile ambayo tayari alianza kwa kuchomeka simu yake. Na hapo alikaa kitandani akitazama simu ile iliyokuwa inaingiza moto. Hapo alitamani kama robo saa kuisubiri ipate pate moto, kisha alichomoa na kuiwasha. Na ile inawaka tu hiyo simu, ikaanza kuingia message ambazo hakuzijali yeye. Aliingia upande wa majina na kubonyeza jina moja lililosevika mjomba, kisha alipiga na kuweka sikioni na kuanza kusikiliza mwito wa simu ile. Alo, mjomba, shikamoo. Alisema vile Mama Kevi na kuwa kama anasikiliza upande wa pili ukijibu jibu ambalo lilikuwa linasikika kwa nje kwamba salama tu, vipi nyie huko? Salama tu, vipi nyie huko? Oh. Ah, ilizima chaji ndo naiwasha hapa naziona. Vipi lakini anti mzima? Sawa. Alafu kuna rafiki yangu nimemwagiza kuja hapo, vipi umemwona? Huyo huyo. Ndiyo, ni rafiki yangu na nilikuwa naomba akae hapo kwa siku hizo chache, na hisi kesho kutwa nitakuja, tutaongea vizuri mjomba. Sawa, shukrani sana. Sawa, nitamsalimia. Aya. Alimaliza kuzungumza na simu ile na wote walikata baada ya kuagana. Mjomba hana tatizo kabisa. Pale atakaa mpaka mambo yake yakiwa sawa bila shida. Alijisemea vile Mama Kevi ambaye sasa alifanya kunyanyuka kutoka pale kitandani na kuchomoa chaji ukutani, kisha kutoka mle chumbani na kuongoza kurudi chumbani kwake ambapo alipishana na mume wake akiwa anaelekea sebuleni. Na yeye hakumsemesha, alizama chumbani mule ambapo aliweka simu yake kwanza chaji, kisha yeye aliongoza bafuni kujisafisha. Upande wa Harid na kijana Sopa. Sopa yeye alizamia kule kwenda kutafuta chakula kwenye vyumba vya mabaharia. Sasa alikuwa anageuza mikono mitupu. Na hisi hakuna alichoambulia zaidi ya kujichosha tu. Vipi kaka, umekosa? Aliuliza Haridi mara baada ya kumwona Sopa akiwa anazama bila kitu chochote kile. Imeshindikana, wameziba engo zote. Sasa tutakula nini? Hapo ndo pagumu. Alijibu vile Sopa, na stori mbili tatu zikaendelea kama kuliwazana hivi. Walipiga stori mpaka pale usingizi ulipowapitia wote wawili na kulala na njaa zao vile vile.
Nini kitakachoendelea msikilizaji? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyekusimulia. Naitwa Anko_J_ pale Instagram.